Naitwa Salma Musa Magimbi, ni jaji wa Mahakama Kuu, ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Baraza la Ushindani. Na napenda kuwakaribisha kwenye maonyesho yetu haya ya wiki ya sheria. Baraza letu la Ushindani limeanzishwa chini ya kifungu cha 83 cha sheria ya ushindani ya mwaka 2003 na limeanzishwa kama baraza huru ambalo lina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza rufaa ambazo zinatoka kwenye mamlaka mbalimbali za udhibiti pamoja na Tume ya Ushindani. Labda kwa kuzitaja mamlaka ambazo rufaa zake zinakuja kwetu ni Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji, yani Ewura, kuna Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, tuna Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Anga yani TCAA, na tuna Mamlaka ya Usafiri wa Ardhini yani LATRA, na pia tuna maamuzi ambayo yanatolewa na mkaguzi wa bidhaa bandia chini ya sheria ya kudhibiti bidhaa bandia ya mwaka 63. Baraza letu sisi halina mamlaka asilia, yani kwa Kiingereza tunaita original jurisdiction. Sisi hatuna mamlaka asilia ya kusikiliza mashauri, bali ni baraza ambalo linasikiliza tu rufaa ambazo zinatoka kwenye mamlaka ambazo tumezitaja. Baraza hili linaundwa na watu saba, ambalo ni mwenyekiti wa Baraza la Ushindani ambayo kwa mujibu wa sheria anatakiwa awe ni jaji wa Mahakama Kuu. Na kunakuwa na wajumbe wengine sita ambao wanatoka kwenye nyanja mbalimbali waliobobea kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya uhandisi, masuala ya sheria na masuala mengine mbalimbali kama itakavyompendeza mwenye mamlaka ya uteuzi. Na wajumbe wa baraza pamoja na mwenyekiti wao huwa wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii sheria iliyounda Baraza la Ushindani ni sheria ya ushindani ambayo ilikuja baada ya nchi yetu kuwa kwenye wakati wa kutoka kwenye uchumi hodhi, yani planned economy, na tukaingia kwenye uchumi wa soko, yani market economy. Baada ya hapo ilionekana kwamba kuna maeneo mbalimbali ya kiuchumi ambayo hayawezi kuachiwa kwenda kwenye uchumi huru wa soko, lakini lazima viundwe vyombo vya kudhibiti zile nyanja, sekta za kiuchumi ili kuweza kufanya ushindani katika biashara hizo uwe ni wa haki. Kwa mfano kwenye swala la mafuta, yani petroli, kwenye masuala ya umeme, ndio yakaundwa mabaraza ya udhibiti kutokana na asili ya zile shughuli ambazo zinafanywa kwenye zile sekta na kuwepo kwa hatari ya kuweza kuwa na mpango wa bei na vitu mbalimbali, ndio ikawekwa mamlaka za udhibiti. Lakini kwa biashara nyingine zote zikaachwa kwenye Tume ya Ushindani ambayo ndio inahakikisha kwamba ushindani kwenye soko unakuwa wa haki. Sasa mamlaka hizi zilivyoundwa zilipewa pia mamlaka ya kufanya maamuzi kutokana na masuala yote yatakayotokana na eneo ambalo linadhibiti au linaratibu, yaani mamlaka za udhibiti au Tume ya Ushindani. Walipewa mamlaka ya kufanya maamuzi kwenye migogoro mbalimbali na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na sekta zao. Sasa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kwenye sheria tunaita checks and balance, kwamba yale maamuzi yanayofanywa na hivi vyombo yasiwe ya mwisho, kuwe na chombo cha juu ambacho kitakuwa hakihusiani na hawa watoa maamuzi, lakini kitaweza kupitia yale maamuzi ili kuona kwamba yamekidhi matakwa ya kisheria na ya kiushahidi. Ndipo ilionekana lazima Baraza la Ushindani liundwe ili lisikilize rufaa mbalimbali zinazotoka kwenye hivi vyombo. Na labda kwa kuelezea kwa zaidi, maamuzi ya Baraza la Ushindani huwa ni ya mwisho na hayakatiwi rufaa mahala pengine popote. Kwa hiyo kazi yetu ni kupitia yale maamuzi na kuangalia kama yako sawa kisheria na kimantiki, na tunafanya maamuzi kutokana na usawa huo. Niwaombe kutumia hivi vyombo vya udhibiti ambavyo vipo vimeundwa kwa ajili yao. Kwa mfano, tunatumia huduma mbalimbali za simu, za mawasiliano, kuna mamlaka ya mawasiliano. Kwa hiyo kama wana malalamiko yoyote, basi waende kwenye hivi vyombo husika, kwenye kama ni masuala ya petroli, masuala ya maji, waende Ewura, kama ni masuala ya kiushindani, masuala ya bidhaa feki, waende FCC. Lakini baada ya hapo wajue kwamba huku juu tupo tunawaangalia hawa wenzetu Wanafanyaje haya maamuzi yao, na tuko tayari kuyasikiliza ili kuona kwamba ile mantiki iliyotumika kufanya yale maamuzi ilikuwa ni ya haki. Kwa hiyo wasikate tamaa wanapoona masuala yao hayakumalizika vizuri kwenye hizi mamlaka za udhibiti na tume ya ushindani. Baraza la Ushindani lipo na sisi tupo, ndio tunaitwa watchdog. Tunaangalia, manake watchdog ni zile mamlaka. Sasa tunasema who will watch the watchdog. Kwa hiyo mamlaka wao ni watchdog, sisi ni ambao tuna watch the watchdog ili kuona kwamba yale maswala yanakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapo watasikilizwa kwenye mamlaka za udhibiti, na kama hawakuridhika, Baraza la Ushindani tupo, tutawasikiliza ili tuone kama kile kilichoamuliwa kilikuwa kinaendana na sheria zilizopo na mantiki ambavyo vilipelekewa malalamiko.
Mimi naitwa Renatus Rutatinisibwa, ni msajili wa Baraza la Ushindani au mtendaji mkuu wa Baraza la Ushindani. Kwa mtu ambaye hakuridhika na huduma aliyopewa, kwa mfano kama simu, labda simu yake imekorofisha au mafuta au kipengele chochote kile kinachohusikana na shughuli za kwetu, anapashwa aanzie kwa mtoa huduma. Kwa mfano kama amepata, kama simu yake ni ya Voda, nani mtandao ya Voda, anapasha aende kwa Voda kwanza, kwa watu wa Voda aweze kumsikiliza na kuona kama mgogoro kama ataweza kutatua tatizo lake. Anaposhindana na Voda, anakuona kwamba maamuzi ya Voda au kuridhika na masuala na utatuzi wa swala lake, hapa anaenda TCRA, mamlaka inayohusiana mambo ya mawasiliano. Baada ya hapo kule kunafanyika maamuzi, yale maamuzi ambayo yanafanywa na bodi ya TCRA au ya mamlaka yote ile, kwa mamlaka tulizonazo tulizopewa na mamlaka sita sasa hizi. Hapo akiona kwamba kule hakuridhika nao na analeta swala letu, anakuja kwetu kama kukata rufaa. Katika kukata rufaa kuna hatua mbalimbali. Hatua za kukata rufaa ni kama za kimahakama. Kuna kutoa taarifa, notice of appeal. Baada notice of appeal analeta memorandum of appeal au sababu za rufaa ambazo ile notice of appeal atapewa nani na mtu anayemkatia rufaa atamhusisha. Alafu tena kwenye notice of appeal chini ya kifungu cha chini ya kanuni ya 4 ya kanuni za Baraza la Ushindani za mwaka 2012 atamuunganisha na yule aliyetoa maamuzi au mamlaka iliyotoa maamuzi, ambapo mara nyingi ni tofauti na mahakamani. Mahakama huwezi ukaleta mahakama iliyotoa maamuzi na hiyo ukaikatia rufaa, lakini kwetu inabidi ikatiwe rufaa kwa sababu ili iweze kusaidia katika kueleza wamegundua nini katika mlolongo ule ili kufikia maamuzi yale wameyafikiaje, ili kusaidia maamuzi ya baraza yaweze kutoka kihaki bin haki. Sambamba na hapo, baada ya sababu za rufaa, sasa hapa atapewa upande wa pili, ambao upande wa pili wajibu rufaa wataleta majibu ya rufaa. Hapo ndio tutaweza kuwapangia tarehe ya kusikilizwa baada ya kila kitu kukamilika. Sisi mtu anayeruhusiwa kukata rufaa sio lazima awe mtu ambaye alikuwa na aliyekuwa na kesi au aliyekuwa na shauri mbele ya mamlaka au tume, ila mtu yeyote yule ambaye anaona kwamba ile maamuzi ya yale mamlaka au ya tume yamemgusa na amemgusa na ana interest thabiti ya kuidhinisha baraza kwamba ana interest katika shauri, anaweza akaleta rufaa yake, akaleta kata rufaa dhidi ya maamuzi yale. Tangia 2007 mpaka Januari tumekuwa na jumla ya mashauri 415 na ambayo tumetolea maamuzi ni mashauri 387 ambayo bado tunayo, tunaendelea nayo katika hatua mbalimbali ni mashauri 28. Kwa hiyo tumekuwa kwa ujumla wa asilimia tumetoa maamuzi kwa asilimia 93 mpaka sasa hivi. Kwa tumepokea kesi nyingi sasa hivi tulizonazo zimetoka Ewura. Tumechukua kesi tangu so far tumechukua kesi 164, TCRA kesi 102, FCC kesi 105. Kwa ina maana au hizo sehemu tatu hizo ndio zimekuwa na kesi nyingi, lakini kesi kubwa ni za Ewura. Na ni za Ewura labda kwa sababu wanashughulika na nyanja pana.
Wanashughulika na nani na nishati, mambo ya umeme, wanashughulika na mambo ya maji, wanashughulika na mambo ya mafuta, yani wako labda wana uwanja mpana kidogo.